Ambavyo nilikuahidi kuwa mara baada ya mapumziko mafupi basi tutaendelea na mtiririko wa kipindi hiki. Mgeni wangu leo hii ni afisa uhusiano mkuu kutoka Bohari ya Dawa Tanzania maarufu MSD. Huyu ni Eti Kusiluka. Karibu sana.
Asante.
Kubwa leo mtazamaji, tunazungumzia swala la upatikanaji wa dawa. Tumekuwa tukisikia mambo mengi, ufunguliwaji wa maduka kwenye mikoa na hali kama hiyo, na tukaona basi si vibaya tukiwatafuta hawa wahusika ili tuweze kuzungumza na swala hili. Eti, kumekuwa na wakati mwingi baadhi ya maeneo tunasikia dawa kwamba dawa ni chache ama upatikanaji wake umekuwa ukisuasua. Pengine utaratibu wa MSD kufikisha dawa kwenye sehemu hizi ukoje hasa?
Asante Elisha. Bohari ya Dawa MSD ni idara ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Afya ambayo iliundwa kwa sheria za Bohari ya Dawa, sheria namba 13 ya mwaka 1993, ikiwa na majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza ni kuagiza, yani kuagiza dawa. Jukumu la pili ni kuzitunza sasa zile dawa, na jukumu la tatu ni kuzisambaza kwenye hospitali za serikali, vituo vya afya pamoja na zahanati zote za serikali nchi nzima. Sasa unaposema Bohari ya Dawa inafanya hizo kazi tatu, ina utaratibu. Lakini sasa tunazungumzia dawa. Umesema kwa nini dawa zinakuwa pungufu au kwa nini dawa zinakuwa hazipatikani?
Naam, hazipatikani.
Ya, kinachofanyika ni kwamba kunakuwa na utaratibu wa kila halmashauri kufanya maoteo. Maoteo yani ni kwamba uhitaji wa dawa ni wa kiasi gani kwa mwaka. Wakishafanya yale maoteo wanatuletea sisi yale maoteo, alafu sisi tunaagiza dawa kutokana na yale maoteo ambayo wameyafanya. Sasa kinachotokea ni nini? Aidha wanafanya maoteo ambayo sio sahihi, yaani wanaangalia idadi ya watu walionao labda inakuwa sio, au magonjwa wanayokabiliana nayo labda yanakuwa sio, ama wanachelewa kuleta maoteo.
Aha.
Kwa wakichelewa kuleta maoteo pia inakuwa ni shida. Lakini hapo hapo pia wanaweza wakaleta maoteo, sisi tukanunua dawa tukawapelekea, lakini je, wana fedha za kutosha? Kwa sababu hospitali, vituo vya afya, zahanati vyote, yani halmashauri zote zinatengewa budget na serikali. Hela za serikali zinaingia kwenye akaunti zao, ambazo akaunti zao ziko Bohari ya Dawa MSD. Lakini ukuta gawio lao labda ni dogo, halikidhi ule uhitaji wao. MSD inapopeleka dawa, inapeleka dawa kutokana na fedha walionayo.
Walizozitoa.
Kwa ni kwamba serikali inawatengea hela ndogo ambayo haikidhi mahitaji walionayo, kiasi kwamba dawa zinazokuwa zinapelekwa kule ni kutokana na ile fedha walionayo. Lakini kingine pia dawa zinapelekwa. Dawa zikishapelekwa unaweza kukuta labda zinakaa kidogo zinapungua. Ile tunaita ni nani anaifuatilia, ufuatiliaji wa zile dawa, yani medicine management. Kwamba ameenda Elisha Elia hospitali ya Mwananyamala, amepimwa akagundulika na malaria labda na typhoid, akapewa aina za dawa aina fulani fulani fulani. Alivyopewa hiyo dawa, kwa hiyo inakuwa system inaonyesha kwamba dawa zimetumikaje, lakini kunakuwa mara nyingi hakuna ufuatiliaji mzuri wa hizo dawa, ama zinaishia sehemu ambapo sio, ama zinakuwa zinatumika vibaya.
Namna gani? Vibaya.
Lakini kingine pia, serikali sawa ina budget finyu, wao wanapewa budget ndogo, lakini wanavyo vyanzo vingine vya mapato. Wana mifuko ya tele kwa tele, wana CHIF, wana basket fund, hela zipo ambazo tunaziita za vyanzo vingine vya mapato. Kwa mara nyingi serikali au Wizara ya Afya imekuwa ikiwashauri halmashauri zitumie vyanzo vingine vya mapato ili waweze kuongezea pale bajeti inapopelea, wananchi waweze kupata dawa.
Tumeshuhudia sasa MSD mkifungua maduka kwenye mikoa mbalimbali. Tunajua Muhimbili tayari, Mwanza bila shaka, Dodoma kama sikosei. Hili mnafikiri litaweza kusaidia kwa kiwango gani kurahisisha upatikanaji wa dawa kuliko kama ilivyokuwa kwamba labda makao makuu tu ndio isambaze dawa kila mahali?
Zoezi la kuanzisha maduka kwanza umesema ni la nchi nzima. Naomba nitoe taarifa kwamba zoezi la kuanzisha maduka linafanyika, lakini si rahisi sana kwa MSD kuanzisha maduka nchi nzima.
Okay.
Kwa sababu kazi zake ni tatu. Labda sera badilishwe sasa. Kazi zake ni kuagiza, kutunza na kusambaza. Sasa hapo inabidi iongezeke na nyingine kwamba ya kuendesha maduka. Kwa Hilo swala la kuanzisha maduka ilikuwa ni agizo la Rais John Pombe Magufuli, na bahati nzuri Rais alikuwa kama vile amekuja tu akawasha umeme pale. Navyosema hivyo ni kwamba Bohari ya Dawa MSD katika mpango mkakati wake wa miaka 6, yani wa mwaka 2014 mpaka 20, ukiusoma ule mpango mkakati wetu, swala la kuanzisha maduka lipo. Kwa hiyo tulikuwa wakati huo, wakati rais anatupa hilo agizo, alikuwa kama anatuchungulia sehemu hivi, kwa sababu tulikuwa tayari tumeanzisha duka Mbeya, liko katika mchakato wa kuingizwa sasa dawa. Kwa bahati nzuri rais alivyotoa agizo, ndo tukatoa ile ahadi kwamba tutalianzisha hilo duka ndani ya siku 7. Na bahati nzuri tulipata ushirikiano mzuri na serikali, wakatupa eneo pale Muhimbili, tukaanzisha lile duka. Baada ya kuanzisha lile duka, tumeenda kulizindua duka lingine Mwanza ndani ya hospitali ya Sekou Toure. Tukaenda pia kuzindua wiki iliyopita duka lingine Arusha ndani ya hospitali ya Mount Meru. Lakini pia tunalo duka lingine ambalo liko Mbeya, ambalo hili ndo tulianza nalo, lakini likawa bado halijafikia viwango vya kufunguliwa na kuanza, ambalo nalo tunatarajia kulizindua siku yoyote katika wiki hizi tulizonazo, yani hizi wiki mbili tunatarajia kulifungua. Sasa nia ya kufungua hayo maduka ya MSD yanafunguliwa ili kuziwezesha hospitali ama wale watu wanaohudumia kwa kutumia bima ya afya, yani hospitali, zahanati na vituo vya afya vinavyotumia bima ya afya vinatakiwa sasa, yani hospitali zinatakiwa zije sasa zenyewe zinunue dawa kwenye yale maduka yetu. Kwa nini zinunue kwenye yale maduka yetu? Ili yani kufanya kitu cha haraka, kupata dawa na kupeleka kwenye maduka yao, tofauti na kuoda dawa kutoka bohari ya dawa moja kwa moja kutoka kwenye kanda zetu, ambayo inachukua siku 3 mpaka 7, yani ni process inayofanyika. Uombe oda, ulete oda, oda ihakikiwe, ikishahakikiwa uanze kupakiwa, upelekewe DD, ile dawa zifike moja kwa moja, it takes long time. Kwa hiyo tukasema yaanzishwe haya maduka ili basi wale watu ambao ni hospitali, ambao ni wateja wetu sasa, waje wanunue pale direct, wapeleke kwenye maduka yao. Kwa hiyo MSD inatakiwa iuziuzie hospitali, lakini kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wananchi wote wapate dawa kwa wakati, dawa kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana maduka haya yapo. Na hata ukienda kwenye maduka yetu utakuta hata mwananchi wa kawaida ametoka kutibiwa, ameenda kununua dawa pale. Lakini utaratibu ulioko katika maduka yetu yote ambayo yako ndani ya hospitali hizi, mwananchi akishaandikiwa dawa ataenda kwenye duka la hospitali, lile duka la hospitali lililoko pale. Kwa mfano kule Mwanza kuna duka inaitwa Pharmacy One. Kwa hiyo akikosa dawa pale Pharmacy One sasa ndo atakuja ataandikiwa pale chini kibali, itaidhinishwa kwamba umekosa, kwa hiyo nenda kanunue bohari.
Sio moja kwa moja nitoke kwa daktari.
Hapana. Mpaka uende kwenye duka la hospitali. Ukishakosa sasa pale ndo utakuja MSD, Utapewa ile dawa.
MSD.
Na sisi kwa kufungua haya maduka tunaona pia tumesaidia upatikanaji wa dawa. Kwa sababu kama upatikanaji wa dawa shida ni huduma, yani ile ni huduma ya kumpatia mwananchi dawa kwa bei nafuu. Tena zinauzwa bei nafuu kabisa ukilinganisha na maduka binafsi. Kwa hiyo mwananchi atapata dawa anayohitaji kutoka serikalini kwa sababu ametibiwa, ameenda hospitali, ametibiwa vizuri, ameenda kwenye duka la dawa au pharmacy ya hospitali, ile dawa fulani haipo, kwa ataipata pale kwetu. Kwa hiyo huduma bado itakuwa imefikishwa kwa mwananchi.
Asante sana mtazamaji. Huyu anaitwa Eti Kusiluka, yeye ni afisa uhusiano mkuu kutoka Bohari ya Dawa Tanzania MSD, na tunalozungumzia ni swala la upatikanaji wa dawa pamoja na changamoto zake na mkakati wa MSD kwa namna gani unafanyika ili kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwa wakati na kwa bei ambayo ni rafiki kwa watumiaji. Pengine kabla ya kupata habari za michezo, kuna zoezi mlikuwa mkiendesha la kuweka alama. Nafahamu kwamba kuna agizo kuwa dawa za serikali ziwekewe alama ili kupunguza kule watu kuchukua na kupeleka kwenye maduka binafsi na hali kama hiyo. Mmefikia wapi?
Swala la kuweka alama kwenye vidonge ni zoezi ambalo ni endelevu, yani linaendelea, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba sisi tunawapa maelekezo wale wazabuni wanaopata zabuni za kutengeneza dawa za MSD pamoja na vifaa tiba. Kwa hiyo basi mpaka sasa hivi ninapozungumza Elisha, Tumekwisha weka alama kwenye vidonge, yani ni ile kidonge, kile kidonge ambacho ni kama cha Panadol kinaungaunga, kwa hiyo kinachimbwa, kinaandikwa GOT, yani Government of Tanzania. Kwa mpaka sasa hivi tumeshaweka item 65, na hiyo ni hatua, kwa sababu mpaka mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa 45. Kwa mpaka hivi ninavyoongea na wewe ilikuwa ni 65, dawa 65, aina za dawa tofauti 65.
Aina tofauti 65.
Hapo awali ilikuwa kwenye hivi vidonge ambavyo ni vya unga ilikuwa ni rahisi kwa sababu vile si wanachimba tu, lakini hivi vidonge vingine vya kama hivi vya rangi mbili inakuwa ni shida kwa sababu inabidi itafutwe material ambayo haitaathiri ile dawa ya kuchora pale kuandika GOT. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunaweka MSD kwenye kifungashio. Ninaposema kifungashio labda ni lile kopo la Panadol na ile box. Lakini sasa watu wakawa wanafaulisha, wanasema kufaulisha.
Wanatoa
Kwa anaweza akachukua zile dawa, lile box limeandikwa MSD analitoa, lile kopo limeandikwa MSD anatoa, unaenda unakuta sisi hatutumii blisters. Unaenda kwenye maduka binafsi unakuta mtu anakupimia Panadol kwenye kijiko anakuwekea.
kijiko wanakuwa
Sasa Panadol za kwenye kijiko hizo zinatoka kwenye lile kopo ambalo ni dawa za serikali kwa ajili ya mwananchi anayeenda kutibiwa kwenye hospitali za serikali.
za serikali.
Kwa mpaka sasa hivi tunaendelea kuweka GOT kwenye vidonge. Kila mzabuni anayepata tenda ya kutengeneza vifaa dawa vya MSD anaelekezwa kwenye ule mkataba wake kwamba unatakiwa uweke GOT, atapewa specification na hizo dawa zitaendelea. Ndio maana nakwambia ni endelevu. Kwa kila mtu anayepata tenda anaelekezwa kufanya hivyo.
Pengine eti kwa haraka, mimi kama Mtanzania nikienda kwenye duka la dawa nikitambua hii dawa ni duka binafsi, lakini nikakuta hii dawa ina alama ya serikali, natakiwa kufanya nini?
Kuna taasisi ambazo tunashirikiana nazo na ni taasisi za serikali ambazo zinafanya ufuatiliaji wa mambo kama hayo ya kukuta dawa ya serikali iko kwenye maduka binafsi. Kuna polisi, unaweza ukatoa taarifa polisi, unaweza ukatoa taarifa TAKUKURU, unaweza ukatoa taarifa kwetu sisi wenyewe MSD. Tuna ofisi za kanda. Tuna ofisi za kanda 8 na vituo vya mauzo viwili. Mikoa naweza nikaitaja kama Dodoma tuna ofisi Iringa, tuna ofisi Mbeya, tuna kanda nyingine hapa Dar es Salaam kule Mabibo, tuna kanda Mtwara, Mwanza, Tabora, Dodoma na vituo vya mauzo viwili ambavyo ni Muleba na Tanga. Kwa hiyo nafikiri vimesambaa hivyo vituo. Pia tuna namba zetu za simu ambazo zipo katika hata mitandao. Tuna mtandao wetu, unaweza pia ukatutumia message kwa kutumia mtandao wetu ukifungua www.